Ishu ya Samia Cup ambayo pia inaendelea pale GSM. Tunakumbuka mwaka jana kulikuwa na baadhi ya wasanii ambao pia walishiriki mashindano hayo, mtu kama Harmonize, mtu kama Marioo na baadhi ya wasanii ambao pia waliweza kushiriki. Kwa nini unahisi Harmonize hajaweka timu safari hii?
Kwanza naweza nikasema vitu viwili. Kwanza penzi limekuja kipindi kibaya na Kajala. Kwa hiyo penzi limempa mhemko. Hela zake zote sasa hivi hakuna mtu anayetumia. Hela zote anashika Kajala sasa hivi. Mimi kawaida Harmonize kabla ya mwezi wa Ramadhani atanipa milioni au milioni 1,500,000, lakini mwezi huu sikupata. Labda nisubiri, labda naweza kafika kwenye 10 la pili akatoa. Lakini utaratibu wake wote wanakuwaga mnaokota. Kwa hiyo penzi limekuja muda mbaya. Akili yake, nguvu zote zipo kwenye mapenzi. Jimu na mkewe, jimu na mpenzi wake, jimu na mpenzi wake. Kwa hiyo hata muda wa kuandaa. Kwa mfano kama sasa hivi angekuja uwanjani asingeweza kucheza humu magoti, angekuwa anaanguka, uloto umeisha.
Uloto umeisha.
Kajala unamjua, unamsikia. Kwa sababu mwambie Harmonize kimbia hivi uwanjani pale ataanguka. Nguvu humu hamna. Tumpe hata miezi 6 kwanza. Anaweza karudi na akili yake ya kawaida. Sasa hivi Harmonize unaweza kumwambia kitu, ukimwambia chochote jua kimeenda kwa Kajala. Sasa hivi usije kuongea hata jambo la siri sasa hivi.
Anakurudisha.
Anakurudisha. Sasa hivi. Wewe mwenye juzi mpaka anakaa anasema eti akienda peponi Mungu anaomba mkutanishe na Kajala. Wewe akili ya kawaida hiyo. Yaani kwa mtu wa kawaida unafikiri ni akili ya kawaida? Hayo sio yeye pale anazungumza. Tumpe muda hata miezi 6 kwanza mzoee. Na Kajala huwezi kumzoea. Kajala huwezi kumzoea Mungu alivyomuumba. Kwa hiyo tutegemei mwaka, miaka miwili Harmonize atakuwa katika staili ile.
Kwa maana hiyo ndio inasababisha Harmonize asionekane hata kwenye mechi na nini.
Yaani kwenye mechi anashindwa kuja kwa sababu muda Kajala saa ngapi anamwachia?
Harmonize anafunga?
Akufunga sidhani. Kwa maisha yake anaishi na Kajala atakuwa anashinda na njaa. Kwa maisha yake atakuwa anashinda na njaa.
Kwa hiyo hafungi.
Hawezi kufunga, atafungaje sasa?
Kwa maana hiyo ile mapicha picha tunaona mitandaoni labda pengine anapikiwa futari na
Kwani ukiitwa kufutari unafikiri ndio umefunga? Mfano kama Marioo anavyoita nyumbani kwa John Futuru. Marioo mwenyewe funga yake ya haramu. Wale wanaitana wanafanya show off kwa sababu ni maisha, wanafanya show off, wanaitana, wanafuturu, wanakula. Lakini Marioo ni funga yake ya haramu. Harmonize akifunga funga yake ya haramu kwa sababu Harmonize anaishi na Kajala, Marioo anaishi na Paula, ni haramu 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 haramu. Khalas. Sisi Waarabu tunasema khalas, yani wanacheza tu mchezo.
kwa hiyo ile futari ni ya show.
Ni show off kwa sababu pale hamna wanachokipata. Kwa sababu futari yako umepika nani? Mbona mimi hapa futari na kwa nini sili nyumbani? Labda kwa nini mfano kwa nini sili nyumbani? Labda au mimi kwa mkafslimu kafunga.
Mke wako naye hajaslimu yule.
Kafunga. Yaani mimi si nyumbani kwa sababu napenda kuwapa watu baraka na waenda kufuturu kwao.
Na moja kati ya kitu ambacho pia nitamani pia nikuulize Mwijaku, ni issue ya wewe mara nyingi tunakuona unaenda kufuturu kwa matajiri, na maana nyumbani kwako hawapiki futari.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna kitu nakizingatia katika maisha yangu. Unasikia kila kitu nakizingatia. Futari zetu tunazijua. Yaani mimi ukija nyumbani kwangu sana sana nitakupa kachori, mandazi, chapati, roast ya nyama. Umeshapata magimbi, miogo. Kiukweli wenzetu waliojaliwa riziki kule kuna futari. Huku sisi tunakula. Kwa hiyo mimi nafuata futari vyakula.
Kwako hamna futari.
Kuna mimi nyumbani kwangu utakutana na magimbi.
Kwako hamna futari hapo?
Hakuna ile kule tunakula chakula tunashiba.
Kule kwako unakula chakula, kula ule futari.
Chakula tunashiba, kule tunafuata ifta. Kuna futari na ifta, kule tunaifuata ifta. Kwa sababu unaweza kuna jana nimekula yai, kuku kapikwa ndani ya yai, unajiuliza kapikwaje pikwaje? Kanyonyolewa vipi kuku ndani ya yai? Mbona chakula kama hicho utakipata wapi? Haya nimekutana na cutlets, sio cutlets tulizozoea hizi. Yaani tutakuwa haya pale kulikuwa na nyama ya pori, cutlets, yai hilo limepikwa ndani lina nyama ya kuku, kuku mzima unamuona yuko ndani ya yai. Yai hivi vidogo unajiuliza kaekwa vipi? Kwa hiyo kuna vitu na ndio maana mimi nikienda kwa Arabu,
Hapo ni kwa sala au kwako?
kwa Salah, kwa Ghalib na kwa Balhabu, vyakula ninavyokutana navyo huwezi kukutana navyo. Ndio maana mimi nikienda pale sigusi wali, sigusi mandazi, sigusi chapati. Kama utakuwa unafuatia plate zangu, hivyo vitu kwa sababu vitu mimi navimudu nyumbani kwangu naweza vikawepo. Chapati, wali, roast, si kuku nini kwangu mimi vinapatikana. Ndio maana na vitu ninavyocheza nacheza vitu tofauti. Kuna cutlets kababu. Kababu sio kababu ulizozoea za Mburahati. Sio cutlets ulizozoea wewe. Unakutana na vitu OG. Tambi imepikwa kama imepigwa sindano. Yaani tambi unakopewa wewe kama imepigwa sindano katikati. Unajiuliza hivi, tambi inakuwaje katikati na chocolate? Yaani unajiuliza upati jibu.
Sasa kwako kwa nini Mwijaku usipaki huku?
Huwezi hivyo vitu, wale wana professional cookers. Watu wanaopika ni professional wale
Sasa tajiri Mwijaku, ni usije.
Tajiri unaweza kuwa na mtu anapika, lakini mtu wako ni professional kwenye kupika hivyo vitu.
Kwa hiyo kwa kina Harmonize wa iftari ya namna hiyo haipo.
Harmonize juzi tunaona amekula kwa Mario Magimbi yale, viazi, kuku. Ile ni iftari, sio iftar. Iftar zipo ninavyokula mimi. Leo nitaonyesha vyakula ninavyokula. Leo nitaonyesha vyakula kwa sababu leo naenda sehemu mbili, kwa Yusuf na kwa Balhabu. Kuna mkate jana nilionyesha unaitwa Balhabu bread. Hupati kokote ule. Hupati popote. Balhabu bread. Na nitakuchukua je nikuonyeshe. Hupati popote. Nimezunguka kote upate. Ukienda kwa Ghalib Said Muhammad kuna tambi katikati inatoa chokoleti. Hupati kokote GSM tambi. Ukienda kwa Kansela Salah kuna supu ya mbuzi. Hiyo supu wewe sasa ya mtori unaikwa ndizi na nyama, si ndio? Sasa kumtori ni nyama na mafuta yake ya nyama ndio mtori. Hukuti nyama ndizi. Kwa kuna vitu tunaenda kula una enjoy ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu ni sunna kula vizuri. Yaani wewe una nafasi ya kula vizuri, kula. Ukiwa huna nafasi ya kula vizuri, kula kawaida. Lakini ni dhambi kama una nafasi ya kula vizuri afu huli vizuri.
Okay. Sawa, Mwijaku
Kwa mimi sitafuturu nyumbani kwangu mpaka 10 la mwisho. Kwa sababu ratiba yangu imejaa. Unaona kama kesho kutwa nimealikwa Geita.
ndio kufuturu Geita.
Kuna tajiri wa madini kule. Kaniita, ananikodishia ndege na kwenda Geita kufuturu. Futari inaifuata. Na uzuri mimi na matajiri wenyewe wanapenda kufuturu na mimi.
Ni iftari tu au?
Yaani mimi sijilazimishi, wanapenda kufuturu na mimi. Na wanapenda kwa sababu mimi nina vitu viwili. Mimi kabla ya futari natoa dua na baada ya futari natoa dua. Matajiri wanapewa kuombewa dua, matajiri wanapenda kuombewa dua ya maisha marefu. Matajiri wanapenda kutakiwa mema, kutakiwa afya. Wewe unaenda kwa tajiri unafuturu, ukitoka hapo unaomba hela. Mimi nakuombea dua alafu nafuturu alafu nakuomba hela.
Sawa, Mwijaku jua vizuri kabisa. Tunaona baadhi ya mastaa ambao pengine kama tulivyomzungumzia Harmonize yuko na Kajala, lakini pia wakati huo tunamwangalia Marioo na Paula. Of course tunafahamu pia Marioo na Paula wanaishi pamoja, si ndio? Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuchu.
Kaoa lakini.
Kao eh?
Alioa.
Okay.
Alhadi huwezi kumtania Alhadi.
Okay.
Alhadi alionyesha na picha alipost na alionekana ameoa.
Okay.
Labda ndoa imevunjika katikati.
Sawa, kwa jinsi ambavyo unavyoona wale ambao pia kwa mtu kama Marioo, Harmonize, kama anafunga kweli, funga zao pia haziswi.
Yaani kama unafunga ukiwa unaishi na kimada, chakula na kupikia kimada, unatwanga maji kwenye kinu. Kuna nguzo za kufunga. Lazima kwanza ule ukiwa chakula cha halali. Mbona mimi kwako nikija nikinunua futari, nikibageni sana wewe ukawa na kinyongo ile futari nikapeka nyumbani kwangu, somo yangu inakuwa iswi. Yaani kama muogo unauza 500, mimi kabla niuzie 200, ukauza 200 kishingo upande kwa sababu huna hela unahitaji kishingo upande. Mimi nikachukua ile chakula nikaenda kula nyumbani, funga yangu nimetonga maji kwenye kinu.
Lakini inaonekana kwamba Kajala ana dalili za kubadilisha dini. Tumeona pia Harmonize anamuita jina gani lile?
Kubadili dini, kusema na dalili, dalili kitu kingine, alafu kufanya practice ni kitu kingine. Unatakiwa ubadili kweli. Dini sio masiara. Na hili nimwambie Harmonize. Nimwambie Harmonize. Hivi yeye na Marioo wanavokaa na watoto watu, wanafuturu, wanatuonyesha wanafanya nini? Mtakuja kupigwa makofi nyie na Mungu. Huwezi kuishi na kimada alafu unafunga.
Lakini Harmonize sio kwenye dalili hizo, na amemuengage kabisa.
Dalili kumuingeji dalili ni kitu kingine, pale bado si mkewe. Si mkewe, ni makosa kukaa na mwanamke ambaye hujamuoa ndani mtukufu. Hata kawaida ni makosa. Ila ndani ya mtukufu wa mwezi wa Ramadhani ndio hautakiwi kabisa.
Kwa hiyo kipindi hiki wangetakiwa kila mtu akae kivyake.
Kila mtu akae kwake, hamuonani, hata simu hampigiani. Ukitaka muonane mpigie simu, muoe. Ukimuoa mke wako unaruhusiwa usiku ile Allahu Akbar, unamfuturu yeye. Ruksa. Inaruhusiwa ukioa unamfuturu mkeo.
Unamfanya nini?
Yaani adhana ya magharibi inalia, wewe unamfuturu mkeo. Ni ruksa, ni mke wako wa halali. Ila ukiwa umeoa. Ndio maana wenye ndoa tuna enjoy.
Kumfuturu kwa namna gani?
Sasa hujui mke wako unamfuturu vipi? Wewe hujawahi kumtafuna mpenzi wako kumtafuna?
Mahali umefunga.
Inaswi, inaswi. Ndio inaswi, nakwambia kweli inaswi. Yaani Allahu Akbar unamfuturu mke wako inaswi. Hiyo imeandikwa katika vitabu vya dini.
Bwana bwana.
Nakwambia mimi sikurupuki. Yaani ukiwa ndani ya ndoa, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mchana hutaki kumuingilia pale. Ila pale magharibi ile adhana ya kufuturu, wewe unaweza usinywe hata maji, usianze na tende ukaanza na mkeo. Nakwambia ndio raha ya kuoa hiyo.
Ah, kumbe naruka.
Na pale saa 11 kabla adhana haija nini, unaweza daku kabla mkeo. Inaswihi.
Mmoja kuacha mambo yako bwana.
Nakwambiaje, ukiwa ndani ya ndoa halali inaswihi. Mimi ndo nakwambia inaswihi. Yule ni mke wako wa halali, inaswihi. Yaani kabla saa 11 pale, watu wanakula tende pale, daku unamla daku mkeo.
Usiku unamfuturu mkeo. Raha. Oeni. Uislamu ni mwepesi. Unafikiri Uislamu mzito? Uislamu mwepesi.
Bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.